Loa okhubopera orio mno sana kukuja siku ya leo. Najua wengi hawakuwa wamepata information ya kwamba nitakuwa nafanya huu mradi, lakini nataka nishukuru kwa wengi mmejitokelezea. Nataka niseme asanteni sana. Kwanza nataka niseme pia kushukuru the partners wangu ambao wametuwezesha kufika hapa, ambao pia tumepanda nao kupata hizi facility all the way from Nairobi. And I want to say wherever you are, thank you so much. We will keep working together to make sure kwamba we reach our people ili ya kwamba tukaweze kuwasaidia, kwa sababu as we know, hii sio kazi ya CDF, hii ni kazi ya mipango yangu kama mheshimiwa mjumbe, ambayo through networking ambayo nimetengeneza kule nje. Unajua watu wengine wanafikirianga wakiniona hivi, mimi ni mtu mwerevu. Mimi ni mwerevu. Mimi ni mtu mwerevu, mtu ambaye anajua kupanga kazi. Tutaleta all the categories zote ambazo hazikuwa kama wale ambao ni wa blind, ambao wale walikuwa wamesema the albino, kama wako na ile the skin problem. We are going to make sure ya kwamba tunawafikia wote ili ya kwamba we create opportunity. Ndio mmeona hapa, hii ni idea, kwa sababu mnakumbuka wakati nilikuwa mbunge, nilikuwa nakuja, nilikuwa nasema tunataka to make sure kwamba Mumias East constituency in the next 10 years ndio ikuwe constituency ambayo ni matajiri, ambayo kila mtu anaweza kujisimamia. Ndio hiyo ndio mmeona ya kwamba tunaleta hizi kwa wale ambao wanaweza fanya biashara wakaweze kwenda kutembeza vitu zao.
Sasa tafuta hiyo mic na hiyo kakepundira.
Kama leo hii tuko na ma projects ambazo tunafanya kama CDF, sio CDF kama mimi Peter Salasya, ya kutengeneza yogurt, ya kutengeneza ile mikeka, ya kutengeneza mambo ya bakery hizo na vitu zingine zingine.
Ni kale tu kanakuwa karefu, unaenda una pin tu kwa hiyo mic.
Sasa wewe pia utakuwa na opportunity ya kuja pia ujilete na pia uende ukapeleke vitu zako kwenda kuuza mashinani.
Picha iko sawa.
And we are going to make sure kwamba tunaenda pale. Lakini kabla tuongee, na nataka niulize hii, na nataka niende kwa national government ya kwamba kuna many donors, and I want to say this with a lot of seriousness, ya kwamba kuna lot of organizations ambazo zinataka zifikie watu wetu wa nchi yetu ya Kenya, ili ya kwamba ikaweze kuwafikia, kuwasaidia in different capacities, sio upande wa ulemavu peke yake, lakini kuna wale ambao mashirika ambazo nimeweza kuziapproach na wako na vitu mingi ambayo wanaweza saidia nchi wetu wa Kenya. Lakini the biggest problem that we are having in this country ni mambo ya taxation to the organizations ambazo they are having mambo ya the good intentions to support our people. Ndio umeona ya kwamba mzigo kama huu kutoka kule nchi za nje zinatoka huko wanawekea taxation. Nataka niulize the National Treasury, kwa sababu we know you are the people who makes these laws, and we know that ya kwamba the National Assembly of today doesn't have a lot of power. It has been taken over by the executive. Na kwa hivyo nyinyi mkileta sheria yoyote mpitia kwa ule majority leader wenu ambaye is the head of the business, itapita asubuhi kabisa. Nataka naulize kwa heshima ya kwamba anything ambayo inatoka nje ya Kenya ambayo ni organization, tutoe the taxes zote ili ya kwamba zikaweze kufikia wananchi wa Kenya. Hatuwezi kukazia wananchi wa Kenya kwa maisha, tena kuwakazia kwa vitu ambazo ama wale watu organization ama partners ambao wako na good intentions to support our people. Ndio nataka niulize ya kwamba we want to see as we enter into the new year of 2025, we want to see a new policy touching on anything that is coming in this country. It should be of free na isikuwe na taxation yoyote ama duty yoyote, na hiyo nataka the National Treasury ilete katika bunge ili ya kwamba tukupitishe, kwa sababu mimi nikianza, sisi watu wengine wanadharau sana bunge. Sasa hiyo nimesha take over. Sasa hii na hii inaendea kwa mtu mmoja ambaye ame take over this country, na lazima pia sikize, na hii it belongs only to one person who is the president, ya kwamba you instruct the treasury. Kama hiyo huwezi wasikia, sikize hii ya kwamba ile organizations zozote zikuwe zinaleta vitu kama hizi. Tuko na zile zinataka kuleta green energy kama zile solar. Nilileta mizigo mingi sana hapa kupitia kwa the donors ambayo hawakuwa wanalipisha hata shilingi moja. Wao walikuwa wanaleta, wana install, na nimeweka kwa primary schools, tumeziona. Lakini ukiangalia kama tukienda Mroni, wapi Khaimba, zote nimeweka, na kuna primary schools zingine ambazo zilibaki, lakini kwa sababu ya taxation mizigo imekwama huko nje, na hii vitu ambayo ingekuwa inatusaidia. And that's why we want to ask the National Treasury to propose to the National Assembly ya kwamba any taxes touching on any organization that wants to bring or partner a free of charge to the people must be given, there should be no taxes on it at totally and totally. I think hiyo ni muhimu sana. Jambo lingine ambayo pia mimi nitajaribu kusema ya kwamba mambo ya disability lazima ishughulikiwe katika nchi yetu ya Kenya, na hii ni muhimu sana.
Bluetooth mode.
Nataka niulize, unajua kuna kampuni mingi sana ambazo zimeregister makampuni, and I want to ask many people, the business people who have registered the companies ambazo zinafanya mambo ya biashara, lakini wanaenjoy the privileges za disability, lakini they are not reaching to the people who deserves it.
Bluetooth mode.
Ndio unaona mtu ameregister makampuni. Nataka niulize, wewe uko umeregister kampuni yako ya kwamba ni disability,
Bluetooth mode.
na wewe wenye umeregister kampuni yako disability ili ya kwamba you enjoy those privileges of people living with a disability, and you cannot reach them, you cannot support them, you should know that you are doing disservice to yourself. I want to ask those people ya kwamba kama umeregister any company and you know yourself, wherever you are, wherever you are, if you have registered any company that you are importing things, pretending that you are a person living with disability, and you are not reaching to those people, we are telling you today, as we moved into the new year of 2025, if you are not going to change and support these people and support them, we are telling you, things are not going to be good this coming year. Hey, lazima tuseme ukweli, kwa sababu utaadvertise kazi, wanasema hii ni kampuni ya disability, na ukiuliza mwenye disability mwenyewe ako wapi, you cannot see them. Ama natenga nasema uongo? Sinasema ukweli? And that's why nataka kama sisi CDF and through your representative tunaenda kuwa na the data. And I also want to ask the county government and all the institutions of government around to have the data of all people living with disability so that when they have any opportunity, and we are starting this year, and I want to ask your representative ambaye yuko hapa ya kwamba nataka kupata data ya hawa watu wote, na mimi niko na wafanyakazi wengi sana kwa CDF ambao hawafanyi kazi. Kazi yao ni kunipeleka tu na kwenda kukula pesa ya wenyewe ya bure. Nataka the list ya hao watu wote na tunaweka kwa machine, kwa kompyuta, so that wakati tunapatiana anything penye umesema tuko na hiyo card, but pia sisi tuko na data yetu, tukiwa tunapatiana bursaries, tukipatiana hao wengine, na tunajua hao watu wetu wako hapa, hawa nao wanafaa walipwe hivi, watengenezewe namba kama haya, sawa sawa. So we want to make sure that, and I want to ask every one of you, we as the CDF, we are going to give the code to each member of in this nini. Tunaweka ile data pia wakati unakuwa si mnakuwa na ID number yenu kwa hiyo nini yenu. Pia sisi tuna capture pale tunakuwa na yetu. So that now we track everyone ambaye yuko katika hii constituency yetu hii. And I also want to ask even this one to read to the county government so that they can be able to support you people and move our economy forward. Sawa sawa. Na pia mtengeneze pia, I also want to ask you, the disability people living with a disability, ya kwamba you must also wake up and use your ideas that you have. I want you also, you go and register the companies so that you can also register, not just to talk, ati ya kwamba you register it and you come and you demand. Sisi kama disability wetu watu wa Mumias East, kampuni yetu ndio hii 1 2 3 4 venye umesema, because we know with the governor, with the government how it operates right now, you cannot trade as a group.
But you must rate as a company. So you can make now a company so that you can be able to get these small works ambazo tunakuja as per your capacity, and then you can be able to move forward. Sawa sawa. So I think that is, na nafikiria tutakuwa tunakuwa na AGM yetu going forward. Like tunapatana tengeneze kwa mwaka, God willing, through your representative, tunakuja, we share the challenges that you having been going through and we share about the opportunities ambazo tuko nazo around. Tukiwa na data yenu in our system, we will be able to generate, kama tunajua kama saa hii nimekuwa nikipeleka watoto kwenda kusoma, the way your representative amesema hapa, ameongea point mzuri sana na akasema ya kwamba saa hii nimekuwa nikipeleka kufunza watoto pale in cooperation, in conjunction with the Kenya Commercial Bank pale the Wanga TTI, ambao tumepeleka watoto ambao walimaliza class 8 kwenda kujifunza mambo ya carpentry, mambo ya welding, mambo ya kushuka, mambo ya hizo kazi ambazo ziko technical skills ambazo ziko pale. Na kama tungekuwa na data yenu, unapigiwa unauliza uko na mtoto ambaye alikoama, wewe unaweza qualify, na tunawapatia the priority ili ya kwamba you must be productive going forward and we can be able to do and we can achieve a lot when we move together. Sawa sawa. So hiyo tutaweka pamoja zile vikundi zetu. Juzi tumekuwa tukitrain youth katika vikundi za kwenda kupatiwa pesa through the youth fund. Na mimi nataka kama pia nyinyi wenyewe mnachikuja kama na kikundi, mnaangalia, mnaweka vijana wale ambao wako below 35 years, mnaweka wengi, alafu mnaweka kwa wazee wawili watatu, then mna qualify ili ya kwamba pia wakati napeleka ile vikundi zingine pia nyinyi mpate ile 100,000 ambayo tutakuwa tunawapatia ili ya kufanya mambo yenu ya biashara. Sawa sawa. Nikikuwa na ile data yenu, juzi mmeona kwamba kwa hii constituency sitaki mambo ya handout hapa. Mambo ya handout imeturudisha nyuma sana. Hatungeweza kuona miradi mikubwa kama haya unaona hizi, lakini ni kwa sababu ya ile planning nzuri ambayo niko nayo, na that's why nataka ya kwamba nyinyi mkiwa hapa, mkiwa na ile data niwaletee, nikileta mahindi nisikuwe tena mnaenda kusumbukana kusukumana na wale, kama wakati nimeleta ile mwaka ingine, hii mwaka nimeleta mahindi ya bure. Nataka mnakuwa pale mnaniambia sisi kama disability bora tukuwe na transparency, tuko watu fulani na tutakuwa tunakutana sisi, tuko na mkutano yetu. Nataka mjipende, mnasikiza? Nataka mjipende ya kwamba mnajiposition nyinyi wenyewe. Sijui kama unapata hiyo point. Mnakuwa yani mnajiposition. Unajua kujiposition? Yaani mkikuja hii ni kikundi yetu ya wale, yani mnaelewa sisi nasema kweli? Sisi tuko kando, sisi hatutaki kwenda huko kwenye, unaona? Yaani unaelewa? Special attention. Na mna make sure mheshimiwa, wakati unaenda kugawa, sisi tutakuwa pale, sisi hatutaenda kule kwa DCC, huko kwa DC. Sisi tutakuwa hapa KMTC. Yetu ifike hapa. Si ndio? Sasa ikikuja kama upande wa mambo ingine ya sukari kama niko nayo, tunajipanga and then pia tunafanya hivyo.
Bluetooth mode.
Very soon tutakuwa na nimepata another partners ambazo nataka pia mfanye mambo ya kilimo. And I want to thank your representative also talked well about it, ya kwamba nataka pia to invest mambo ya kilimo. Nataka kuanza kufanya mradi wa avocado, na nataka mtakuwa unaweka pale watakuja wa train mpande, muanze kuvuna na muanze kutafuta pesa, ikuje mkiwa mmekaa pale mkifanya mambo ya kilimo. And that is what we want to do. And also wale ambao wamesema mambo ya masomo kama huyu Diana, you will also take charge. Wale ambao ni wako hapa kama huyu, we will give you a priority and support you to make sure that ya kwamba unasoma ufike pale ambapo unataka kufika. Sawa sawa. So na wewe kama mkiwa hapa, nataka mpatie your representative pressure. Mnamuuliza na wewe una make sure niko kwa system ya walemavu katika CDF, ili ya kwamba tukiwa na any opportunity tunawatumia message. Kwa sababu sometimes mnaweza pata kupata information, tunawatumia message, mnapata hayo maneno. Sawa sawa. So otherwise tuko na wale ambao tutawapatia, maybe kabla nipatiane, watu wa media, Nimeongea mambo ambayo nimeaddress yenye naenda kwa mtandao ya media, nimeongea mambo ya policy ambayo nataka. Sawa sawa. Kuna ingine yenye inaenda kwa media, si hiyo ndio main thing? Na wakati hayo tutasema venye nafaa ikue. Si ni sawa? Tumesikia ndio nimesema.
Handshake.
So I think that is there's not any other issue that we can talk as a nation as of now, but that is it. Sawa sawa. So nitaita hawa